Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2001 na sheria namba 24 ya 2002 zimeelekeza bayana kuwa mikutano baina ya serikali na NGO ni ya kisheria na inatakiwa kufanyika angalau mara moja kwenye kila robo au nusu mwaka. Katika mikutano hiyo ya serikali na wadau na maendeleo au asasi wanakutana kwa lengo la kukumbushana wajibu wa kila upande, kujadili mafanikio na changamoto. Wito kwa wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya shughuli zao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu zilizoainishwa kwenye sheria na mashirika na nyingine za nchi katika utekelezaji na kutekeleza majukumu yao. Hatutarajii kuwe na migongano kwa sababu wote tunalenga kuhudumia jamii. Isiwe sasa kuanzishwa kwa NGOs inaleta mvutano, kila mmoja anavuta ili aonekane amefanikiwa. Lengo sio hilo, lengo ni kuhakikisha kwamba jamii tunayoihudumia inapata ile huduma ambayo taasisi iliyoanzishwa inakusudia kuifanya. Ndugu viongozi na wadau, serikali ya Tanzania hususan jiji la Tanga inatambua mchango mkubwa unaoletwa na mashirika yasiyo ya kiserikali katika sekta mbalimbali. Miongoni mwa sekta hizo ni pamoja na elimu, afya, mazingira, uchumi na kijamii kwa kuzitaja chache. Hivyo nawapongeza sana kwa kuungana mkono na juhudi za serikali katika kuhudumia wananchi wa jiji la Tanga. Ndugu viongozi na wadau, kwa upande wa serikali itahakikisha kuwa inaendelea kusimamia sheria zinazoongoza mashirika yasiyo ya kiserikali na kuhakikisha inaweka mazingira yatakayowawezesha kufanya shughuli zake kwa ufanisi, na pale changamoto zinapopatikana, majadiliano kupitia vikao vya pamoja vinafanyika ili kutatua.
Tumekuja hapa kushiriki kikao cha wadau wa mashirika yasiyo ya serikali kwa maana NGOs kwa manispaa ya jiji la Tanga, na mawasilisho mbalimbali yamekuwa yamefanyika, lakini swala kubwa ambalo limekuwa likisisitizwa ni uwazi na uwajibikaji hasa wa mashirika hayo yanavyokuja kutekeleza miradi yao ya maendeleo hasa kwa manufaa ya wananchi. Lakini vile vile wakati wanatekeleza hii miradi, uzalendo ndio kitu kikubwa ambacho tumekuwa tukikisisitiza. Kwa maana ipi? Unajua uzalendo kwenye kila kutekeleza miradi, kwa maana unapokuwa unapewa fedha kwa jina la jamii fulani ambao ni ya Watanzania, ambao wewe kama Mtanzania au mtu ambaye ni mdau wa NGO umeomba kwa ajili ya kuja kuwasaidia, uhakikishe kweli ile fedha inaenda kuwasaidia wale wahusika na sio inaenda kutumika kwa maslahi binafsi. Lakini kubwa zaidi nimesisitizwa kwenye kufanya miradi ambayo ina matokeo ambayo yanaonekana.
Lengo la kukutana na mashirika hayo kwanza ni kutaka kutambuana na tujue nani yuko wapi na anafanya shughuli gani, lakini pia kubadilishana uzoefu wa utendaji kazi kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia ni kutaka kuhimizana kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza mashirika ambayo sio ya kiserikali, kwani usipofanya hivyo kuna baadhi ya mashirika yanaweza kaingia matatani na hatimaye yanaweza yakafutiwa usajili wake. Hivyo kabla ya kufika kwenye hatua ya kuyafutia usajili wake, tumeona ni vyema tutambuane. Tukishatambuana tutajua nani anafanya nini na tuweze kuweza kuyashauri, kwani sisi ndio waratibu. Kimsingi sisi ndio waratibu wa mashirika yote yasiyo ya kiserikali, na maana idara ya maendeleo ya jamii. Na pia tumekumbushana umuhimu wa kuleta taarifa za utekelezaji wao ambazo wanatakiwa wazitoe kila robo mwaka.
Tumetoa elimu ya kutosha leo, lakini bado elimu ni kitu endelevu, kwa hiyo tutaendelea na vikao vyetu. Ni takwa la kisheria kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yawe yanafanya vikao kila robo ya mwaka, kwa maana kwamba kwa mwaka tutafanya vikao vinne na mashirika. Kwa maana hiyo, katika vikao hivyo tutakuwa tunazungumza maendeleo ya mashirika haya, lakini pia tutaangalia ni jinsi gani tunaunganisha vipaumbele vya serikali pamoja na utekelezaji wa mashirika haya, hasa tukiangalia kwamba kwa mfano kuna swala la ukatili wa watoto ambalo limekuwa likiripotiwa mara kwa mara, lakini tuna mashirika ambayo yanafanya kazi hizo na paralegals zipo. Kwa maana hiyo, kitu ambacho tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na mashirika.